Swali letu kwanza ningerejelea swali la huyu jamaa, huyu shekhe, sijui nani ametoka msikitini, nimesahau jina,
Anajiita Ahmad.
najiita Ahmad.
Naam.
Aliuliza swali rahisi, wapi Yesu? Kuna andiko lolote linalosema Yesu ni Mungu?
Ndilo swali lake.
Ilikuwa swali lake hilo.
Anadai hajajibiwa bado.
Maandiko mengi sana yanasema Yesu ni Mungu, lakini Yesu mwenyewe hajaisema mimi ni Mungu. Dakika ni mbili na katika moja, sio? Maandiko mengi Yesu amemsemea yeye ni Mungu, lakini yeye mwenyewe amesema kuna Mungu mkuu kuniliko mimi.
Naam.
Kwa hivyo maandiko kukua si hoja, maandiko yako yanasema Yesu ni Mungu, lakini tunapoyachambua haya maandiko yanayosema Yesu ni Mungu, nani kayasema, kwa msingi yupi, inapatikana hayana ushahidi. Kwa hivyo andiko hilo linalosema kwamba Yesu ni Mungu, Yesu mwenyewe amekataa mimi si Mungu, tutamlazimisha jameni? Maandiko yapo na maandiko ambapo yapo, niulize swali. Swali langu linarejea pale pale, wapi Yesu anasema niabuduni? Hapo Yesu anasema mimi Mungu niabudu, si watu wamekuja kumwabudu, labda walimwabudu kimakosa. Wale watu hatuwajui ni wakina nani, wanaweza kuwa ni makafiri tu wamekuja wakataka kumharibia sifa yake. Tunataka Yesu atoe direct speech, vile Qur'ani inavyosema Suratul Ikhlas, muabudiwa wa kweli Mwenyezi Mungu. Yesu, mimi ni Mungu, nisujudieni mniabudu. Hilo ndio andiko nataka.
Aya, dakika 5 za kwangu. Swali ambayo imeulizwa, sijui ni swali lingine umekosa ama imekuwaje. Hii swali nilijibu na ikakufa kifo cha mende na ikazikwa kaburi ya sahau. Tena nyinyi mnataka kurudia tena. Sasa Yesu mwenyewe nikatoa andiko. Yesu anasema wakiwa watu wawili mahali wamekusanyika kwa ajili yangu, wale watu wananiabudu wale. Watu wakikusanyika wanafanyaga nini? Ibada.
Ndiyo
Yesu anasema wanakusanyika kwa ajili ya Alafu nikatoa 28:17.
yake.
Watu ambao walikuwa na Yesu wakamsujudia. Yesu hakuambia msinisujudie, mimi si Mungu. Yesu aliwaacha wakaendelea kumsujudia. Sasa anauliza andiko. Sasa kwanza tumuulize Yesu, wewe Yesu, kwa mdomo wako umewahi kusema ya kwamba wewe ni Mungu? Na wale ambao walisikia ukisema wewe ni Mungu walifanya nini? 10:33 Yohana.
10:33 kitabu cha Yohana
Hiyo inaitwa kipengele B. Kipengele A nilikujibu naye, nimeenda kipengele B. Twende.
inasema,
Hebu
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
ndio. Yaani wanamwambia Yesu, Wayahudi walikuwa kama nyinyi Waislamu, wanamwambia Yesu kwa ajili ya kazi njema.
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kuwa inasema bali kwa
Ndio. Ndio.
kuwa mwanadamu ninaruka, inasema bali kwa kuwa
Wewe. Ndio. Kwa kukufuru.
kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe yu Mungu.
Ndio. Ndio. Unani? Kwa hivyo Yesu alijifanya yeye kuwa Mungu.
Ndiyo
Wayahudi wakachukua mawe wakafanyaje?
wakatafuta mpiga
Yesu akija leo aseme ya kwamba yeye ni Mungu, ni watu gani watampiga kwa mawe?
Waislamu.
Sasa wale Wayahudi walikuwa Waislamu wa siku hizo. Unaonaje hapo Musa? Unaona vile unajiangalia na mimi sikukwambia uende msikitini. Sasa naomba nisomee hii. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad na imetimia leo. Sijui ni nyinyi wawili. Hebu nisomee, inaitwa
Hadithi inaitwa Lu'lu'ul Marjan.
Walulu wa Ramadhani. Hebu inasemaje?
Inasema hivi, hadithi inasema maswali ya dini, maswali ya dini, na
Hadithi ni ngapi? Ndio. Anza juu, soma polepole.
inasemaje?
Ndio.
Hadithi ya Abdullahi ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhu alisema ya kwamba maswali ya dini na watatoa, inasema maswali ya dini na watatoa majibu bila ya ujuzi.
Ndio. Ndio. Aje. Ndio. Wewe umeruka, nimekwambia uanze juu, uteremke, sijui unaruka huko.
Acha niende taratibu. Inasema hivi, akasema Funguo toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni umoja. Watu wataweka viongozi wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na wanatoa majibu bila ujuzi.
Aha.
Watapotea na watawapoteza.
Na yaani Muhammad anasema kuna wakati kutakuja watu wajinga, wataulizwa maswali wakose kujibu vile wameulizwa, watapotea na watapoteza. Ninyi mliulizwa swali. Kuna andiko kwa Biblia inasema Yesu ni Mungu. Kama nyinyi hamkujibu kiujinga, mlisema ndio ama mlisema aje?
Na hadithi inakauka inapokelewa na Al-Bukhari na Muslim.
Alafu akasema ni andiko moja inasema Yesu ni Mungu, si moja. 9:5 Rumi.
9:5 kitabu cha Warumi.
Ndio.
Mwalimu asiniangalie kwa huruma, sijakutoesha shahada mimi. 9:5 kitabu cha Warumi inasema hivi,
Ndio. Aha.
mwalimu, inasema kwa maana
Ambao mababu ni wao na katika hao. Ambao mababu ni wao na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa.
9:5 9:5 inasema hivi 9:5.
Nimeshamaliza.
Mwalimu, acha tusome ili wapate raha.
Aya, soma.
Inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo katika jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Amina.
Umekauka.
Ila bora semanga msikitini alhamdulillahi rabbil alamin. Geuza leo uwe nasema alhamdulillahi liyusua alalamia, utaokoka ndugu yangu.
Haya, sasa nafikiri mwenye kuuliza swali ana dakika 2.
Naam.
Unaenda kurudi?
Ismaili wapi?
Sawa.
Ameenda. Amekuwa hapo yuko hapo nyuma. Ameenda kununua kadi ya simu nafikiri.
Haya, nitakuombea.
Sasa ameenda kununua kadi ya simu, alikuwa ameniambia.
Hakuna shida, nitakuombea ndugu yangu.
Sasa. Naam, bwana mwalimu mwenzangu. Bado unaamini Yesu ni Mungu?
Tena sana.
Sana sana. Hebu niangalie kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu kile cha Tanzania. Huyu ndugu yangu ni kule anatoka kule Tanzania nafikiri. Kiswahili kamusi kwa pale pale. Ukurasa wa 199 kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu. Jina Mungu maana yake ni nini?
Kamusi
Kamusi ukurasa page 199. Ukurasa wa 199. Huyu ndugu yangu ni mtu anaelewa Kiswahili vizuri, ametoka Tanzania.
199.
Naam.
Yaani mpaka kamusi imeingia eh?
Ukurasa wa 199 kamusi ya Kiswahili sanifu.
Nisome wapi sasa?
Maana ya Mungu. Maana ya Mungu ni nini? Nafikiri neno hilo lina maana mbili. Maana ya kwanza na ya pili yaelewa.
Mungu mwenye kuumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani mwake, ala, wala hakuna mwenyezi
Ni Mungu mwenye kuumba, ndio Allah, wala hakuna mwenyezi
isipokuwa mmoja tu,
isipokuwa ni mmoja tu.
Mungu.
Haya, maana ya pili, chochote, yaani Mungu chochote kinachoabudiwa na binadamu,
Chochote kinachoabudiwa na binadamu kwa kuwa kuamini kuwa kinaweza wa kumsaidia au kumtimia mahitaji yake.
ndio nyamazi hapo. Sasa sijui Mungu wa Kristo ni yule mwenye kuumba ulimwengu wote ama vipi, lakini hiyo ilikuwa ni kamusi. Sasa swali langu ndio hili, swali langu ndio hili katika, hebu chukua Biblia bwana mwalimu mwenzangu. Swali langu ninauliza kwenye Biblia, Kumbukumbu la Torati 32:39.
32:39 nasoma 32:39
Soma. Inasemaje? Inasemaje msomo mwalimu?
inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi naam ndiye, wala hakuna mwingine ila mimi.
Fahamu sasa ya kuwa mimi naam ndiye, wala kuna mwingine.
Ndiyo,
Endelea.
naua mimi, nahuisha mimi,
Anaua mimi na huisha mimi,
najeruhi tena naponya.
na jeruhi tena napona. Funga Biblia.
Hili. Ikiwa Mungu ndiye anayehuisha, na yeye ndiye anayefisha, na yeye ndiye anayehuisha. Mungu gani wa Wakristo aliyemuua Yesu?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Msikiti inaenda geuka kuwa kanisa.
Yani
Karibia hapa tutakuita jina ya Timotheo.
Musa na kupongeza kwanza, lakini katika elimu yako na kutoa makosa. Kwanza, nani aliyekufa kwanza, eh? Alafu nani aliyeua mwili? Umetoa kwanza andiko 32 29 39 Torati. Kwanza hiyo itakuhubiria uungu wa Yesu hapo hapo. Alafu kwa sababu nataka kujua nani aliyemuua Yesu, kwanza tumuulize Yesu, wewe Yesu, nani alikuua? 10:17 Yohana kwanza.
10:17 kitabu cha Yohana inasema 10:17 kitabu cha Yohana
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
inasema hivi mwalimu,
Ehe. Yohana 10:17 chap chap.
Yohana Injili 10:17, ndiposa
Ndiyo. Aha.
Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ndiyo. Tena. Ehe.
Niendelee, ili niutoe tena.
Ndiyo. Aha.
Hakuna mtu
Aniodoleaye.
aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ndiyo. Na utoa. Simama. Aliuliza nani aliutoa?
Nani alimuua Yesu?
Na Yesu anasema mimi ndiyo nilitoa uhai wa.
Uhai wangu mwenyewe.
Hakuna mtu alitoa, ni mimi nilitoa.
Ni Yesu mwenyewe ndiye ametoa.
Imekauka hivyo. Sasa turudi katika 32 39 Torati kwanza.
32
Ehe.
32 39 kitabu cha Taurati inasema 32 39 Taurati, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ehe. D. Simama. Huyo Mungu anayeongea hapo ni Mungu wa wana wa Israeli. Anasema mimi ndiye. Kwa hivyo kwanza tumuulize jina lake. Akituambia jina lake tuangalie kama ni Yesu ama ni mwingine. Sasa wewe umesoma 33 39, mimi nasoma 17 10:17. Hapo hapo. Sasa rudi nyuma 10:17 tumuulize, wewe Mungu ambaye unaongea na wana wa Israeli unaitwa aje? Soma.
10:17 inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana.
Ehe. Ndio. Ndio. Hakuna mwingine. Ati ni Bwana. Simama. Kwa hivyo kumbe Mungu huyo anayesema mimi ndiye anaitwa Bwana wa mabwana. Si ni kweli? Niulize Yesu, wewe Yesu ndiye unaitwa Bwana wa mabwana ama kuna mwingine? Ufunuo 17:14.
Kitabu cha Ufunuo 17:14
Hiyo itakuwa imekuwa kifo cha mende.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Inasemaje?
17:14 kitabu cha Ufunuo inasema hivi, hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Ndiyo. Aha. Hey. Mwana kondoo ni Yesu. Ehe.
na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
Aha. Kwa nini? Hey. Kumbe Yesu ni Bwana wa na yule
wa mabwana, Rabbul Rabbat,
Mungu ambaye Musa ametutolea kwa Torati anaitwa Bwana wa nini?
wa mabwana.
Ndio huyo Yesu. Sasa tumuulize tena Musa, wewe Musa ambaye ulienda kwa wana wa Israeli, yule Mungu alikutuma anaitwa aje? Ndio tujue kama Yesu anaitwa hivyo. 3:14 Kutoka.
3:14 kitabu cha Kutoka inasema hivi, 3:14 kitabu cha Kutoka, Mungu akamwambia Musa,
Ndio. Inasemaje? Ehe. Huyo Mungu akamwambia Musa, ndiyo, twende utakavyo
mimi niko ambaye niko. Kasema ndivyo. Inasema mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko
aje. Ehe. Amenituma kwenu.
amenituma kwenu.
Kwa hivyo yule Mungu alimtuma Musa, alimwambia uende uwaambie mimi naitwa mimi niko. Mimi niko ndio nimewatuma. Wewe Yesu, Ni wewe unaitagwa mimi niko ama kuna mwingine? Nisaidie 8:58 kitabu cha Yohana.
8:58 kitabu cha Yohana inasema hivi.
Ndiyo. Inasemaje?
8:58 kitabu ni cha Yohana
Ndiyo.
inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Aha. Aje? Ndiyo. Ah. Mimi. Kumbe Yesu ni mimi.
Iko
Na yule alituma Musa anaitwaje?
mimi niko ambaye niko.
Sasa tuulize Musa, ulipowachukua wana wa Israeli, yule ambaye aliwaongoza mkiwa pamoja na wana wa Israeli alikuwa anaitwaje?
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 10:2, nimalizie
Wakorintho wa kwanza
10 yake ya pili
10:2 inasema, Wakorintho wa kwanza 10:2 inasema hivi, mwalimu wangu, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea
inasemaje? Ndiyo. Aha. Twende. Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo. Waliunywea.
mwamba wa roho
Aha. Ndiyo. Waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndiyo. Ni nani? Hey. Kumbe Kristo ndiye alikuwa ametuma nani?
Musa
Na ndiye aliwaongoza wana wa nani?
wa Israeli.
Huyo ndio Mungu wa kweli. Waislamu mnamkataa. Kuja utuambie kama ubatizwe ama tuaibishe kesho.
Sawa. Na mwalimu
Naam.
Yesu, haya maneno yote ambayo umesoma hapo si maneno Yesu anayozungumzia. Hayo ni maneno ya Bwana Paulo, na Paulo ni kafiri mkubwa kuliko hata Wakristo wote. Leo sisi Waislamu tukimwona Paulo tunampiga kwa mawe moja kwa moja, na tunajitoa mhanga kumuua huyu Paulo. Na nafikiri Muislamu imani yake ndiyo hiyo. Kwa hivyo Paulo ni mtu amemkufuru Mwenyezi Mungu, ndiye anakusudia, anaeleza maelezo hayo yote. Lakini Bwana Yesu, hebu tumwangalie Yesu kweli. Yesu kweli, kuna mahali popote uhubiri yeye wewe ni Mungu kweli? Haya, 18:18 Luka. Leo tunaendelea kabisa.
18:18 Luka inasema, na mwalimu wako yule alienda kununua kadi hajanunua mpaka saa hii.
Inasemaje mwalimu? Naam. Ameitwa, alikuwa ameitwa mtu fulani Abubakar. Alikuwa ameitwa kwa upande wa msitu.
Hata wewe unasikia, najua tu utasema kuna dharura. Inasema hivi.
Mimi sina dharura bwana.
Okay. Tena mtu mkubwa mmoja aliyemuuliza.
Tena mtu ndio aliyemuuliza.